Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka 2022 2023 pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Mbunge Esther Bulaya ni miongoni mwa wabunge waliosimama na kutoa michango yao, ambapo amehoji kuhusu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kuchelewa kukamilika. Amesema kuwa mradi upo asilimia 45 na ulipaswa mpaka sasa hivi uwe asilimia 99 na unatakiwa kukamilika Juni 14, 2022. Hivyo ameiomba serikali kutoa majibu kwamba itamtoza kiasi gani mkandarasi kwa kuchelewesha mradi huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza bunge lako tukufu liweze kuagiza serikali ituletee taarifa sahihi ya miradi yote ya kimkakati inaendeleaje. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta miradi mingi aidha tunajenga kwa pesa zetu wenyewe au kwa mikopo ambayo mwisho wa siku Watanzania ndio wanakuja kulipa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwenye miradi mingi ya barabara mkandarasi anapochelewa kukamilisha mradi, serikali mkandarasi anapochelewa kukamilisha, serikali inapochelewa kumlipa mkandarasi, unakuta kusababisha mradi kuchelewa, unakuta serikali inalipa mabilioni ya shilingi kwa sababu mradi umechelewa kukamilika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, status ya mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ikoje? Tuliambiwa ngonjera ngonjera nyingi tu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa habari nilizonazo sasa hivi mradi uko asilimia 45 na ulipaswa mpaka sasa hivi uwe asilimia 99, ambayo leo ni siku ya 834. Mradi unapaswa kukamilika Juni 14 mwaka 2021. Sasa ukienda kwenye vipengele vingine Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta kukamilika kwa ujenzi wa tuta kwenye bwawa ni asilimia 43 ambayo leo itakiwa iwe asilimia 88. Kukamilika njia ya kupokelea maji kwenye mitambo sasa hivi iko asilimia 57 wakati ilipaswa kuwa asilimia 94. Kituo cha kupokea na kusafirisha umeme kazi mpaka sasa hivi ni asilimia 50, ilipaswa kuwa asilimia 99. Kuna upande mwingine asilimia 29 itakiwa kuwa asilimia 98. Hii ni kinyume na mkataba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuambiwe, na kuna taarifa mradi huu ukaenda mbele zaidi kuliko mkataba. Lazima tuambiwe kwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huu kinyume na mkataba, serikali yetu itamtoza mkandarasi kiasi gani kwa siku, kwa
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa unapewa.
sababu hizi pesa ni za Watanzania na mkopo.
Ruksa Mheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa msemaji anayeongea, nilipenda kumpa taarifa kwamba mradi huu ulichelewa kwa sababu nyingi mbalimbali, lakini moja ya sababu ilikuwa ni sababu za kimazingira ambazo zilipelekea kuwekana sawa na wadau wetu mbalimbali wa mazingira ili mradi ule uweze kutekelezwa katika eneo lile. Lakini sababu ya pili ni uwepo wa COVID-19 ambayo ilichelewesha baadhi ya mitambo kuingizwa nchini kutokana na viwanda vingi duniani kufungwa.
Mheshimiwa, sipokei taarifa yake.
sijakuruhusu Mheshimiwa Esther Bulaya. Sasa Mheshimiwa Esther Bulaya, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, masuala ya kuchelewa yote yalikuwa ndani ya miezi 6, ulitakiwa ukamilike kwa miezi 36, umeenda 44 na ndio mpaka hiyo Juni 14, 2022. Kwa hiyo walizingatia huku na deadline iko pale pale. Kwa hiyo ninachotaka tujue tutamtoza kiasi gani kwa kuchelewesha huu mradi, Mheshimiwa Spika.
La mwisho nilizungumze ni hili kubwa lililozungumzwa na Mheshimiwa Esther Bulaya la mradi wa Julius Nyerere. Sasa Sisi tulipata barua kutoka ofisi ya Bunge kwamba kamati ingependa kupata barua ya tarehe 3 mwezi wa 9, ingependa kupata taarifa ya tulipofikia. Tulileta taarifa hiyo, ipo kwenye mtandao wa wajumbe wa kamati, na naamini Mheshimiwa Bulaya amepata taarifa hizo huko. Kwa hiyo ni kweli kwamba serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani iliupokea mradi huu ukiwa umechelewa kwa siku 477. Mheshimiwa Spika, asilimia kwamba tumefikia wapi kwa kila kipengele cha mradi hazina maana sana kwa sababu zinabadilika kila siku. Hata siku ya leo kuna kazi inafanyika. Maana yake ni kwamba nikikupa asilimia leo, wiki ijayo zitakuwa ziko tofauti. Lakini ni kweli mradi una changamoto ambazo alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais kutembelea alizieleza, na sisi tulipokutana na kamati ya Bunge pia tulizieleza. Ni changamoto za kawaida kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya namna hii. Changamoto hizi hazifanyi mradi huu uonekane hauna maana. Changamoto hizi haziwezi kuturudisha nyuma wala kutuondoa katika nia ya kutekeleza mradi huu. Nilikuwa naambiwa kuna airport kubwa kule Ujerumani imechelewa miaka nikataja miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi zilizoendelea ambayo imechelewa. Kuchelewa kwa mradi ni jambo la kawaida. Sasa serikali tunachukua hatua pale ambapo kulikuwa na uzembe, hatua zimechukuliwa kwa upande wa TANESCO na wizarani. Hizo ni changamoto za upande wetu. Kwa upande wa mkandarasi, mkataba baina yetu na mkandarasi unayo tiba kuhusu changamoto za ucheleweshaji, na sisi tunafuata tiba hiyo. Tumeanza vikao na mkandarasi kuhusu namna ya kumaliza changamoto zilizopo. Sasa niseme tu kwamba mazungumzo yanaendelea kati yetu na mkandarasi ambao mazungumzo yana misingi minne. Kwanza ni kupunguza hizi siku za ucheleweshaji kutoka 477 zilizopo sasa na kujaribu kuona kama tunaweza tukasqueeze tukaharakisha baadhi ya maeneo zikawa chache zaidi. Msingi wa pili ni kuzuia kusiwe na ucheleweshaji zaidi. Msingi wa tatu, kazi ifanyike kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa. Na msingi wa nne, kusiwe na ongezeko la gharama kwa upande wa serikali. Kwa mazungumzo yetu na mkandarasi yako katika misingi hiyo minne. Nataka nirudie kwamba kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais hapa bungeni kwamba miradi yote hii mikubwa ya kimkakati lazima itakamilika na lazima itatekelezwa. Naomba kuchelewa kwa mradi kwa siku 477, naomba nirudie, kusionekane kwamba ni tatizo litakaoua mradi huu. Sisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunautekeleza. Mheshimiwa Spika, tarehe ambayo inazungumzwa sana ni tarehe inayokaribia ya kujaza maji kwenye bwawa, kwa sababu ilizungumzwa hapa bungeni na nimeona clip inazungumza. Ngoja nilitolee ufafanuzi kwamba ilisemekana kwamba tarehe 15 Novemba basi maji yataanza kujazwa kwenye bwawa lile. Na si ajabu kwa kadri siku hii inavyokaribia itakuwa ni habari kubwa ambayo inaweza kutumika kuuchafua mradi huu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tarehe hiyo itapita kabla hatujajaza maji. Na sababu ni mbili. Sababu ni mbili. Ili ujaze maji kwenye bwawa lazima masharti mawili yatimie. Lazima uwe umejenga tuta kuu ambao ni main dam, ule ukuta mkuu wa kuzuia maji kwa mita 95 juu ya usawa wa bahari. Lile tuta linapaswa kuwa na mita 190 juu ya usawa wa bahari. Sasa ili uanze kujaza maji lazima umefikia mita 95. Mpaka leo bahati nzuri tumeshapita mita hizo 95 juu ya usawa wa bahari. Kwa sharti la kwanza la kujaza maji tumelifikia. Lakini kuna sharti la pili, ni kwamba wakati tunajenga ili tuta kuu tulijenga njia ya kuchepusha mto pembeni ili tupate nafasi ya kujenga. Sasa ili sasa ujaze maji lazima uzibe lile handaki ulilolijenga kuchepusha mto. Sasa ili uzibe lile handaki unahitajika milango mikubwa na vyuma takriban 14, na kila kimoja kina tani 26. Ni machuma makubwa ya kuzuia lile handaki ili mto usiendelee kuchepuka wakati unajaza bwawa. Sasa ile milango yamefika, lakini yanahitaji crane kuyabeba na kuziba. Ile crane lazima itoke nje na crane hiyo haijafika bado. Kwa hiyo tumetimiza sharti la kwanza la kujaza maji, lakini sharti la pili la kutuwezesha kuziba ule mchepusho hatujalifikia. Kwa hiyo kwa hali na mwenendo hatutaweza kujaza maji kwenye bwawa kabla ya mwezi wa Machi wa mwaka huu. Tutawapa tarehe mahususi ya kuweza kuanza kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, nasema haya nikiamini kwamba sisi ni viongozi katika bunge hili. Mradi huu ni wa kwetu, ni mradi wa kimkakati. Mradi huu, kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa nchi. Kicheko au kejeli yoyote kwa kuchelewa kwa mradi huu haimsaidii mtu yoyote. Imekwisha tokea kwamba katika project management yoyote na katika miradi mikubwa haya mambo hutokea. Kwa imani yangu ni kwamba sisi tutashirikiana na tutaomba ushirikiano wa bunge lako kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa ya mradi huu yanatimia. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kulizungumzia hili. Sasa hatuko hapa kumlaumu mtu. Kazi hii tumeipewa sisi ambao tumeteuliwa, na tutaifanya kwa nguvu na uwezo na maarifa yetu yote kuhakikisha kwamba inakamilika.